Timu nzuri na wachezaji wazuri, walikuwa na game plan nzuri, unaweza ukasema wametucontain, lakini na sisi tume create chances, na ukiangalia pia tulikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuscore. Kwa hiyo ni mechi nzuri na ni mechi ambayo inastahili matokeo namna hii. Ni mechi kubwa katika nchi na kila mtu ameona kwamba ni mechi kubwa katika nchi. Ni vigumu kusema sasa, wachezaji wengi wamefanya vizuri, kwa hiyo labda nikaa nikireview tena. Wakati mwingine unaangalia na miss baadhi ya matokeo, kwa hiyo it was a good game. Hapana, no, sisi tulikuwa tumeconcentrate kwa sababu kwanza alikuwa jambo letu sisi. Lilikuwa ni jambo la GSM kama kampuni na TFF kama watu wawili kwenye mikataba. Kwa hiyo sisi kutoka katika game tulikuwa na maandalizi yetu, na kama unavyoona tumeapproach mpira ya game positively, na kipindi cha kwanza we are better team, kipindi cha pili Simba alikuwa better team. Kwa hiyo it's a draw na tunashukuru kwa hiyo.
Na leo tumeumia kwa nini tumetoka sare? Kwa sababu gani? Hakuna hata siku moja rebound ikawa offside. Haipo hiyo. Sisi watu wote tunapenda mpira. Na tuzungumza ni blaza, nimetokea Mahenge. Sehemu moja inaitwa Ilagua. Ndani huko Ilonga huko Iputi hiyo. Na nimeingia Dar es Salaam hapa jana, nauli 40,000 nivuka Dar es Salaam. Nimekata tiketi VIPB shilingi 20,000, 60,000 hiyo. Lakini refa ametuangusha, lakini hatuachane nayo. Sio mambo ya msingi sana kwa sababu mpira marefa wa Tanzania tunawajua. Na Simba ndio klabu kubwa na Simba ndio klabu bingwa Afrika. Imeingiza timu 4. Sisi tunamthamini Vunja Bei. Ana hela huyo babu. Ana hela huyo kaka. Wapogo wote Mahenge huko wanamjua. Hawa wanataka siku ni Vunja Bei na nikamwenda simjua anatoka Njombe huko. Anasema basi kwenda tufikishie salamu Vunja Bei namuona wapi? Na anasema nakuja mpirani uwanjani.
Kwa hiyo tumeona watu wanatusindikiza sababu watu waliamini kwamba hii mechi wanakuja kutufunga, wanapata wao points 3, wanakuwa juu yetu. Lakini mwisho wa siku mwanaume yuko pale pale, wao wanabaki kuwa wasindikizaji. Kwa hiyo mwendo ni huo huo, sio tu kwa Simba, hata kwa Prison akija kichwa kichwa anapokea zake za kutosha. Mgonjwa siku zote unamtibu kulingana na nini? Kulingana na ugonjwa wake, si ndio? Kwa hiyo wao kwa sababu wametumia nguvu sana kwenye kupaki basi, kuweka container nyuma, hiyo ndo advantage yao. Ndio maana unaona leo kila mwana Simba anashangilia.
Matokeo leo Simba tumesikitika. Matokeo sio kutoka draw. Sisi tunasikitika. Tumekamata kila idara. Mnaibeba sana lile timu lile. Hakuna, hamna timu. Lile hakuna timu mle. Na nawaambia ukweli kitu kimoja. Yanga walitamba sana. Kwanza kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 5 Yanga leo jukwaa lao kujaa. Wanakuja kwa watu 200 tu. Wao watu wa Yanga leo lazima wafurahi kwa sababu tumesababisha kutokupata ushindi.
Mechi ya jamaa zetu huwezi kujaza uwanja. Tunawapa salamu. Tunawapa salamu. Sisi leo kujaza uwanja sawa.
Lakini leo ilikuwa tupate ushindi mkubwa.
Lakini tunawapa.
Tushamzoea ndugu yangu, hatuna hata pressure naye. Kwa hiyo mwache arukeruke, utakutana Zanzibar. 2022, 21, 22. Hatuache mtu salama na kombe hili tunataka tulilete nyumbani. Walipo lilipolizoea kule liko porini. We Simba wewe uchukue kombe, we Simba mnyama wa maporini huko na Kamorogoro, si Selu, Serengeti. Muda wote walikuwa wanashindwa kufuata mpira. Wanacheza kwenye miguu ya watu, wanacheza kwenye nyama za watu, wanacheza kwenye mili ya watu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa refari huyu, kwa sababu kambeba hata lile goli kakataa, ilitakiwa wale walikuwa wanacheza zile faulo, maana sheria ya mwaka 32 ibara ya 38 sheria inasema ukimkwatua mwenye mwezio umehatarisha maisha, unaweza hata ukamvunja. Kwa hiyo anatakiwa apewe kadi nyekundu.
Mimi naamini kabisa kwa upande wetu tulikuwa bora sana. Tulikuwa vizuri, na ukiangalia kwamba leo tumecheza mchezo mzuri sana wa kutafuta ushindi kwenye game ya leo, lakini kwamba ukilinganisha na nguvu ambao walikuja nao wapinzani wetu ya kuja kuzuia Simba isije kawafunga wao, kwa upande wao wamefanikiwa wasifungwe na Simba. Kwa hiyo mimi napenda niipe kongole timu yangu kwamba hongera sana kwa mchezo mzuri walioonyesha leo, hawajaniangusha. Na ndio maana uliona mashabiki wengi wa Yanga wakiondoka na sherehe kwamba tumepata sare na mabingwa mara 4 mfululizo, tumepata sare na wanashirikisho na wana makundi wa kombe la shirikisho, na ndio maana walifurahi sana. Nguvu kubwa walitumia Yanga kwa Bernard Morrison asije akawafunga, wamefanikiwa. Lakini kwamba timu yangu katika safu ya ulinzi ikiongozwa na Enoch Enonga Verane, napenda kwamba nimpe big up sana. Amepambana, amewaficha wote, sio kuanzia tu kwa Fiston Mayele mpaka kufika kwa huyu nani wanamuita Khalid Aucho, Faisal Salimu, sijui